Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwela msa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vino aluse simleterani tiba ya presha. Kuna fomula nyingi tu za kutibu presha, ila jero simleterani kadhaa. Dawa za kutibu presha, ya kwanza chongiwa chipate maizi ya mgua, si idisi na damgua pamoja na maizi yake haya. Ila somondigoke kwamba idisi naje ukasagula mwire mwire kungo mwire mwire mwe kongwa dia digale idisi na jenye na maizi. Unapata maizi kadhaa, haswa maizi ya mgua yagaluke ni mengi. Unapata maizi yako ya kutosha, alafu wasola dafu. Dafu ni nazi ya bado hainati kukomama wala hainati kubwa mwedi koroma, ambaye dina mazi mengi tofauti na koroma pamoja na inazi yenye. Kwa hiyo wasola maizi yako wajera mwi sufuria ya kutosha, alafu wasola mazi yako ya madafu pia ya kutosha, wajera maisha baija utangulize kale amaizi. Baada yaho no uchemshe mazi yako au dawa yako hiyo ambaye ni madafu pamoja na maizi ya mgua, na uchemshe kwa muda wa dakika 15 mpaka dakika 20. Kwa muda wa dakika 15 mpaka dakika 20. Baada yaho dawa yako hiyo, supu yako hiyo au juisi yako hiyo, wongwa uitumikire saizi ya chikombe cha gahawa au kakopo kano chikalonga kale ambaye kano ni sawa sawa na chikombe cha gahawa kano wakopoaje ambaye wakunywerwa shoropo wantu wajima kwa watumikira kiasi ino kutwa mara ntatu msi mara ntatu kwa muda wa siku mfungate, insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, presha hiyo yaita. Siranduhu na nimwelekeze dawa ambaye zikusaidia presha. Habati sauda yasereza presha, chitunguu saumu chasereza presha, pamoja na mlonge. Manyasi yatibu presha pamoja kansa, pia magome hivyo hivyo unachemsha yasereza presha. Na hizi mbeu zake wazigomola wasigaira nekini cha chikungala kwa msi mtondo mara ntatu, wa vidonge vitatu, na msi vidonge vitatu, na mwagulo vidonge vitatu. Na chitunguu saumu ni kama hivyo, mtondo waswa tembe imwenga wanywa na mazi, na msi tembe imwenga wanywa na mazi, na mwagulo tembe imwenga wanywa na mazi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iwapo chikatumikira dawa chongwa chimnombeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia chitie nia ya kuepukana na maradhi hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu nachiwafajie kila laheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.